Rudisha. Anaamka amechoka na mashamba huko eti.
Sisi hatulimi wengi, tunalimiwa, tunapaliliwa, tunavuniwa.
Wanaovuna mnawatoa wapi?
Si tunawabeba tu ambao wamelalaga.
Kwa wote ambao wanalalaga bila kuomba mnapeleka tu. Wanaenda kufanya kazi. Kama ni masika wanaenda kulima. Kama ni palizi wanaenda kupalilia. Mnapowarudisha mnawaosha ili tope zisionekane. Hivyo hivyo tu.
Tunawarudisha hivyo hivyo.
Mbona hawaonekani kwamba wanatoka?
Wanagungaga wenyewe, lakini binadamu mwingine hawezi kuona.
Kwa binadamu wa kawaida hawezi kuona.
Tunamwekeaga makamba la nyoka.
Mnawekea kama gamba la nyoka.
Alafu tunakuta kwa wanauma.
Kuna wengine huwa hamwarudishi, mnapeleka jumla.
Tukimpenda tumrudishi.
Mkimpenda hakuna kumrudisha. Na anayebaki huko anabaki nani?
Anayebaki wapi?
Huko nyumbani mlikomtoa.
Tulikotoa tunaleta ligogo analia eti ni marehemu.
Mnaleta gogo analia kuwa ni marehemu. Anaonekana kama amekufa. Kumbe mmembeba. Wanazika hilo gogo.
Wanazika gogo.
Nyie mnaye yule mtu.
Kipindi wanazika gogo tunasimama mlangoni.
Wanapozika gogo mnasimama mlangoni. Kwa nini mnasimama mlangoni?
Tufurahi, tunaona
Kwa huyo anayepeleka huo uzi anajikata, anaapa kwenye damu yake kwamba maisha yake yote. Alafu huo uzi unawekwa wapi?
tunaweka kama ni kwenye chungu
Unaweka kwenye chungu
ambayo tunaendaga kuangalia, tunaangalia matatizo yanayofanyika ndani nyumbani kwake pale.
kupitia uzi. Kwa mnaenda kwenye hicho chungu, mnaangalia huo uzi. Hicho chungu kinawekwa wapi?
Tunawekwa, tunakaga hivi, alafu katikati hivi tunawasha mshumaa, alafu tunaweka chungu, alafu tunaweka kama ni maji, alafu tunaweka uji,
Mnawasha mishumaa. Mnaweka huo uzi.
alafu sasa tunaanza kufanya ishara za kuonyesha. Tunaagiza mtu anabeba kioo, tunatengeneza kwa maji, anaenda anabandika kwenye ile nyumba juu, vyote vinavyoendelea tunaviona.
Kwa juu ya nyumba mnakuwa mmeweka hicho chungu na hicho kioo.
Tunaweka kioo tu
Mnaweka kioo.
ambacho tumetengenezea kwa maji yetu, alafu yale yani katika ile kioo inatuonyesha picha nzima kwenye chungu.
Hicho kioo kinaonyesha picha yote kwenye chungu. Kwa mnakuwa mnaona mpaka kule nyumbani.
Tunaona anavyovurugana. Tukiona hawavurugani, tunatuma jini.
Mnatuma jini.
Tunatuma jini kupitia kama ni mwanamke amuulize mume wake.
Kwa hiyo jini anakuwa mwanamke anaenda kuvuruga.
Kama ni mwanamke tunamtumia jini la kike,
Kama ni mwanaume
tunatuma jini la kiume.
inaenda kuvuruga. Ndio mna fly.
Muona yule binti anavyoteseka, ndio tunauweka.
Ndio mnaweka kwenye maji huo uzi.
Tukiona binti tunaenda tunaagiza jini anaiba nguo yake.
Mnaandika jina,
Tunaagiza jini anaenda anaiba nguo yake.
mnaagiza jini anaenda kuiba nguo yake. Nguo gani?
Kama tunataka asizae, tunabeba nguo ya ndani
Kama mnataka asizae, mnabeba nguo ya ndani.
akiwa kwenye siku zake,
Hiyo nguo ya ndani mnaifanya nini?
akiwa kwenye siku zake tunaibeba
Akiwa kwenye siku zake ndio mnaibeba hiyo nguo.
tunakuja kama tunaichoma kwenye moto, yule aliyeileta anakata agano lake, anasema hii nguo kuanzia leo naichoma, huyu binti maisha yake Wake.
Hadi achane na mume wake. Kwa hiyo huyo aliyeleta hiyo nguo ndo anatengeneza agano, anakata damu. Hiyo nguo inachoma moto.
Inachoma moto akiwa anaenda kwenye siku zake. Anasikia kama anaungua tumbo, sasa ule moto. Anaungua tumbo, analia. Sisi moto sasa, ni moto tuliochoma nguo yake.
Kwa ule moto mliochoma nguo yake, akiwa anaenda kwenye siku zake ndo naunguza tumbo. Anasikia tumbo linauma.
Linawaka kabisa kama moto unavyowaka.
Linawaka kama moto. Ni ule moto mliochoma nguo. Majivu mnapeleka wapi?
Majivu tunayatunzaga tu. Maana anaweza kwenda hivyo vitu hatuwezi
Hamwezi kuvitupa.